Naam, wanakuwa Mwafrika, bado tupo na mwamba Ibrahim Traore ambaye vijana wengi wanampenda. Ni nukuu usemi wa Askofu Bagonza, alisema kuwa ni kwa sababu amekuja kufill gap ile ambayo Magufuli ameiacha. Ni kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanamuelewa Magufuli. Magufuli alikuwa ni mtetezi wa wanyonge, hususan wa Afrika. Alikuwa ameweka zaidi maslahi ya Afrika mbele kuliko ya kwake yeye binafsi. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona vijana wengi wanamuelewa Captain Ibrahim Traore kama walivyokuwa wanamuelewa Comrade John Joseph Magufuli. Na ndio maana wengi Afrika nzima inafuatilia, kwa sababu wakati wa Magufuli mnakumbuka the way alivyodili na ile corona, ile hotuba yake ilitafsiriwa kwa lugha zote, iwe ni Kiarabu, iwe ni Kifaransa, iwe ni Kireno, iwe yani lugha zote duniani the way unavyoweza kuzijua, kwa sababu ulimwengu ulikuwa unajua kabisa kuwa hiki kitu ni kitu sio ugonjwa by the way, ni kitu tu cha ajabu ajabu hivi ambacho ndivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana vijana wengi sana wanamfuatilia Ibrahim Traore kwa sababu wanahisi Magufuli amerudi, roho ya Magufuli imerudi huko West Africa au huko Afrika Magharibi. Naam, leo nina habari kuwa Ibrahim Traore, unajua amejenga hospitali 54. Hospitali 54, tunapoongelea hospitali ni hospitali za kisasa. Ukiachilia mbali zile mobile clinics, yale magari ambayo Traore alikuwa ameyanunua kwa ajili ya kuwahudumia watu. Na ukumbuke nilikuambia kile kipindi kuwa Traore anachokifanya, ana mpango wa kujenga mahospitali makubwa kila mahali, na hizi hospitali kabla hajazijenga amenunua mobile clinics ambazo kwa sababu alisema lazima ziende huko vijijini, ziende zikatibu watu, hasa hasa wanaosumbuliwa na malaria, wanasumbuliwa na hasa mama zetu upande wa mama wanaojifungua vijijini, maana huduma ni ndogo kidogo mno na au wakati mwingine haipo. Lakini pia upande wa mama zetu wanakuwa na kansa hizi za ziwa. Kwa hiyo hizi zote kwa hivyo. Kwa hiyo manake zile mobile clinics ni magari ambayo mpaka yana majokofu ndani, majokofu ambayo yako kwa ajili ya kutunza zile chanjo ili zisiharibike. Lakini majokofu haya yana uwezo wa kutumia umeme, jenereta na sola pia vile vile. Hakuna namna chanjo zile zitaharibika eti kwa sababu umeme ulikatika au jenereta lilikuwa halina mafuta. Kwa hiyo kama sio jenereta basi kuna sola, wameweka mfumo wa solar system na vitu kama hivyo. Lakini hiyo ilikuwa ni kabla hajajenga. Sasa ndio hapa yuko kwenye mpango wa kukamilisha hospitali 54 ndani ya taifa la Burkina Faso. Niungane na wachambuzi wengine wanaosema kuwa kuna bwana mmoja, mchambuzi mmoja anaitwa Zack, alikuwa anaongea, nilipenda sana hiyo alichokuwa anaongea kuwa zamani tulikuwa tunajua mtu akiwa na umri mkubwa ndio anakuwa na akili, anafikiria mengi kwa sababu ameona vitu vingi na hivyo. Lakini ukweli ni kwamba hapana, sasa hivi unaweza kukuta kijana mdogo ana akili nyingi kuliko wazee waliomtangulia. Ndio mfano sasa wa Ibrahim Traore. Ukumbuke viongozi wengi wa Afrika, wengi utakuta amemchukua, yuko yeye akamchukua na mke wake, alafu wanaenda huko Ulaya, yeye pamoja na timu yake wanatumia billions of money, ambayo hiyo ungeenda ukafanya maendeleo kwenye taifa lako, ambayo mtu angeenda akafanya miradi mbalimbali, akajenga viwanda mbalimbali, akawezesha makundi mbalimbali ya kina mama, ya vijana na mambo kadha wa kadha. Lakini pesa hizi amezitumia yeye, mke wake, familia yake, lakini na timu yake kwenda kulipia mahoteli huko Ulaya huko. Umeona? Hii ni tofauti kwa Ibrahim Traore. Okay, kitu kingine labda ambacho nikuambie. Maana kwa mfano Ibrahim Traore anatumia zile Land Cruiser 70 series. Ni matoleo ya zamani ambayo bei yake sidhani kama inafika hata milioni 50. Utakuta ni chini ya milioni 40 ndio anayoyatumia, na yenyewe kwenye msafara wake sio mengi. Utakuta ni magari labda 4 au 5 hivyo tu. Lakini njoo kwa viongozi wengine wa Afrika kama unavyoona hapa huu msafara. Sintasema ni nchi gani, lakini nafikiri kwa wajanja watakuwa wameelewa ni nchi gani. Unaona ni msafara mrefu, alafu huyu rais huyu huku anakwenda na huu msafara. Kumbuka taifa lake ni taifa ambalo limekuwa na maandamano yasiyoisha.
Ambapo sasa kumekuwa watu wakilalamika, raia wakilalamika kuhusiana na maisha yamekuwa ni magumu, lakini angalia, utashangaa huku anachoenda kukifanya, ameenda kuzindua mradi wa milioni labda 70 au milioni 100, alafu angalia gharama anayoitumia kwenye hii misafara, gharama ambazo sio lazima, yani ni matumizi yasiyokuwa ya lazima. Lakini niambie sasa, hii ni tofauti na mwamba hapa Ibrahim Traore ambaye yeye unaona ameamua, kwa sababu kwanza yule ni rais, na kama ni rais ameamua kuwa tuna mimi msinipe mshahara wa urais, mimi ni captain. Na aliwahi kuongea akasema, mimi sio mwanasiasa, mimi ni mwanajeshi, na maamuzi nitakayoyaamua nitaamua kama mwanajeshi na nitaenda kama mwanajeshi. Unadhani kuwa Ibrahim Traore angeamua kuwa bilionea angeshindwa? Hebu imagine, ni mtu amepindua taifa halafu ni mwanajeshi, angeamua kuwa bilionea ni hivi tu, sekunde tu tayari huyu mtu angekuwa ni bilionea wa kutupwa. Nani angemwambia nini wakati kwanza kabisa ni mwanajeshi na anatembea na pistol hapa? Nani angemweleza nini? Kama mnafikiria nadanganya, kumbukeni utawala wa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga katika taifa la Kongo. Maana yule alikuwa ni kanali ambaye alipindua nchi kwenye mnyukano kati ya aliyekuwa rais wa Kongo wa kwanza kabisa, huyu alikuwa anaitwa Joseph Kasavubu na Patrice Emery Lumumba. Uliingia kwenye mitifuano pale baada ya Lumumba kuwakoromea Wabelgiji na kuwa Wabelgiji sisi sio nyani wenu tena. Ndio hapo Wabelgiji wakamwambia Kasavubu, hebu huyu mtoe kwenye cheo chake cha waziri mkuu. Naye Lumumba akakimbia bungeni kwenda kulishawishi bunge kupiga kura ya kutokuwa na imani na rais, na kweli Lumumba akawa ameshinda kwenye huo mtifuano. Ndipo akaja akaingia Kanali Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, kipindi hicho akiitwa Joseph Desire. Alipoingia pale, mnaelewa ni nini alichokifanya. Ulikuwa umuelezi chochote. Alifika mpaka mahali anawaambia wanajeshi, usinilalamikie mshahara ni mdogo wakati nimekupa bunduki, wakati bunduki unayo. Alikuwa anamaanisha nini? Maana yake watumie bunduki zao kuenda kupora raia. Ndio maana unaona ushenzi mwingi unaoendelea katika maeneo ya Kongo ni kwa sababu ya misingi kama hii. Sasa je, Ibrahim Traore yeye ni mwanajeshi na amepindua nchi, nani angemwambia nini? Angeamua kuwa bilionea, lakini moyo wake upo kwa ajili ya watu. Moyo wake sio kwa ajili ya kujinufaisha yeye kama viongozi wengine wa Afrika ambao unakuta wana umri mkubwa, wako kwenye over 60. Yani wako zaidi ya miaka 60, lakini akili zao wanawaza sijui vitu gani, tofauti na kijana mdogo huyu miaka 37, lakini angalia anachokiwaza. Tumekuwa tukiripoti hapa mambo mbalimbali, mfano kiwanda cha nyanya, viwanda viwili vya nyanya. Imagine, mwanzo kabisa ilikuwa nyanya zinalimwa Burkina Faso, zinasafirishwa kwenda Ufaransa, zinaingia kiwandani, alafu wanatengeneza hizo tomato paste au tomato sauce zile, wakishazitengeneza wanazipaki kwenye makopo, wanazirudisha Burkina Faso kuja kuziuza. Lakini alipoingia Traore akasema kuna umuhimu gani wa nyanya tulime sisi, zichukuliwe zipelekwe Ufaransa, waende wakazitengeneze, alafu waturudishie hapa sisi tomato sauce. Tunachokifanya tutalima hapa na tutajenga kiwanda hapa. Amefungua viwanda hivi viwili vya nyanya na sasa hivi vinafanya kazi. Huyu ni mwamba Ibrahim mwana wa Traore, ndio maana yake. Okay, sasa hapa nimekuambia kuhusiana na hospitali. Sasa angalia kwanza, ukumbuke ni mtu ambaye amekataa mikopo ya IMF na World Bank. Ili tumekuwa tukiliongea sana, kwa sababu World Bank alisema kuwa wanakukopesha ili wakucontrol, na ukikopa zile pesa alafu wanataka kumonitor pesa zile unafanyia nini. Ukifanyia kitu cha maendeleo hawataki, wataka mfanye vitu vya kijingajinga tu. Yaani wako radhi wawape msaada wa chakula, wako radhi wawape msaada wa kondom, wapo radhi wawape msaada wa vitu vya hovyo hovyo tu. Lakini mnapofika kuwa no, hii tuliyoikopa tunataka sisi tufanye maendeleo au tujenge viwanda, utasikia hapana, hela tuko hapa kwa sababu hiyo. Alafu wanakumonitor kukupangia ni nini unachokifanya. Nitakupa mfano. Kumbuka Uganda hapo kwa mzee Yoweri Kaguta Museveni alipokataza mapenzi ya jinsia moja, walimwambia World Bank, IMF hatukupi pesa. Yaani kwa nini? Kwa sababu gani? Na ukumbuke Museveni ametunga sheria za taifa lake yeye. Hizi sheria sio ametunga sheria ili ziende zikaiathiri Marekani. Ametunga sheria za pale kwake, amesema huu sio utaratibu wangu, akasema pesa sisi hatukupi. Lakini mnaona kilichotokea pale, kwa pesa wakaacha kuipa Uganda kwa sababu ya misimamo ya mzee Yoweri Kaguta Museveni. Kwa hiyo ndio maana Ibrahim Traore akasema no, hivi sisi hatuvitaki. Na haya yote ameyafanya na yamewezekana ndani ya taifa la Burkina Faso. Sasa kwingine ni kwa nini hayawezekani? Mimi ninatamani viongozi wa Afrika waige mifano kutoka kwa Ibrahim Traore. Na by the way, sasa hivi dunia imebadilika, mwenzetu ni kama aliona baada ya Donald Trump kuingia madarakani, Marekani iliyokuwa inaidekeza Afrika, sasa hivi ameingia mwamba ananyosha hivi. Trump ameingia ananyosha hivi, anakuambia hatutaki, tunataka Waafrika waache kuwa wavivu. Na kweli ni wavivu wa kufikiri, ndio yale sasa nayo yaongea. Lakini huko Afrika unakuta familia moja ndio inayonufaika zaidi. Yaani kiongozi akiingia madarakani anachowaza ni kuiba tu, anachowaza ni apige pesa hapa, apige pesa hapa. Ndio maana unasikia rais mmoja labda ana kampuni zaidi ya 100 huko ulimwenguni. Unakaa unajiuliza, aliingia hapa kututumikia au aliingia kutuibia? Hii ni tofauti na mtaalam Ibrahim Traore. Ndugu zanguni, kwa hiyo haya ndio mambo ambayo nikataka niweze kushare na nyinyi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.